Kituo hiki kimezuru katika shule hiyo na kubaini changamoto lukuki ikiwemo ukosefu wa miundombinu ya umeme, uchakavu wa mabweni hasa watoto wa kike, kwani mpaka hivi sasa wanafunzi wa kike wanaosoma katika shule hiyo wanaishi katika bweni lililojengwa kwa mbao ambalo miundombinu yake ni chakavu kiasi cha kutishia usalama wa wanafunzi wanaoishi katika bweni hilo.
Changamoto kubwa tunayokabiliana nayo, moja ni bweni la wasichana. Linatuathiri kwa kiwango kikubwa sana, hasa wasichana. Kwa sababu moja, bweni unakuta wakati mwingine mlango umebomoka, kunakuwa hakuna amani ya kuishi katika ile bweni. Moja ni mabanzi, tunakosa amani kwa sababu hakuna usalama sahihi kwamba muda wote zile banzi zinaweza zikabomolewa. Tunaafektiwa katika masomo kwa sababu badala ya kuwaza kwamba nikae darasani nisome, nitawaza kwamba nitaishije kule bwenini hali ikiwa ni ngumu kiasi kile. Pia vyoo tunavyovitumia sio salama kwa sababu vinatuaffect. Mara nyingi tunapata UTI hasa hasa kwa wasichana ambao tunatumia vile vyoo, kwa sababu vyoo vyetu sio salama. Serikali naiomba moja itusaidie katika ujenzi wa bweni la wasichana, pia irekebishe bweni la wavulana na pia kujengewa vyoo ambavyo vitakuwa salama kwa ajili ya afya zetu. Tunaomba CCM watusaidie kwa hali na mali ili kufanikisha uboreshwaji wa mazingira ya hii shule.
Eliud Godson Sanga ni mkuu wa shule ya sekondari Masimbwe, anakiri kuwa shule yake imekumbwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu huku idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo ikimtia mashaka.
Hii inanishtua, lakini kwa sababu nazijua ambazo ziko juu ya uwezo wangu, mimi kwangu inakuwa gumu kulifanya, kwa sababu hapa inahitaji pesa ili utengeneze miundombinu ya shule, wazazi na wananchi waridhike.
Aidha, ameelezea changamoto zinazoikabili shule hiyo ambapo amesema kuwa uwepo wa changamoto hizo unaathiri kiwango cha ukuaji wa elimu katika shule yake.
Hata usi changamoto kubwa, naweza kusema kwamba bweni la wasichana hatuna. Ingekuwa tuna nyumba za kupanga hostel karibu, maana tungewapangia mahali pengine kama hapo ni salama zaidi kwao. Lakini sasa kwa sababu hapa tulipo hakuna nyumba nyingine jirani, lazima tuwaweke wakae katika nyumba za mbao ambazo ni hatari, kwamba bweni linaweza likaungua moto au bweni linaweza kubomoka au akavamiwa kwa namna nyingine yote. Chama cha Mapinduzi wametangaza mkakati. Tunaona kwamba wana mikakati ya kuimarisha shule zao zote. Sisi tunasema na mkakati wa kuimarisha shule zao zote. Ndio maana wamepitia hapa zaidi ya mara mbili. Kuna tume maalum ambayo tumetoka taifa, Chama cha Mapinduzi, wamekuja, wamefanya ukaguzi, wameandika yote yanayotakiwa kufanyika kwa ajili ya shule hii. Wameandika. Mimi kama sehemu yangu nimefanya kazi ya kutafuta vifaa, kuomba uhisani, vifaa hasa vingi tunavyo hapa. Shida kubwa hapa ni miundombinu ya majengo, lakini sio swala la vifaa.
Edgar Mtitu amekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 23 ya shule ya sekondari Masimbwe ambapo amesema kuwa hali ya shule hiyo kwa sasa ni mbaya kutokana na kukosa wanafunzi wa kujiunga na shule hiyo, huku akiahidi kugharamia gharama zote za matangazo.
Tulikuwa tunatuleta kuja kujifunza wapi? Masimbwe Sekondari. Kwa nini leo nyinyi Masimbwe mtoke mkajifunze sehemu nyingine? Ni jambo ambalo mnatakiwa, naamini bodi itajaribu kutathmini na kuona namna gani mikakati inafanyika. Shule isiyokuwa na form 2 wanafunzi wanne haiwezekani.
Nimefanya mazungumzo na katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya Ludewa Veronica Bilia, na haya ndiyo yaliyokuwa majibu yake.
Mpango upo, ukarabati majengo hayo upo, mpango wa muda mrefu. Mpango wa kwanza ilikuwa ni kuomba misaada ya kidogo kwa ajili ya kwa watu wahisani mbalimbali na waliosoma hiyo shule. Tukianzia kwanza Ludewa ndo tumekarabati mwaka huu bweni la wavulana, tukimaliza bweni la wasichana, tutamalizia bweni la wavulana, kisha ndo tunahamishia nguvu Masimbwe.
Shule hii imeanzishwa mwaka 1994 ikiwa chini ya jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Ludewa, ambapo mpaka hivi sasa ni miaka 23 tangu kuanza kwake. Kutoka wilayani Ludewa, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila Kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.